Rabashaka, ribashanda, ribashaka, raboshaka, raboshanda, rabosika, raboshaka, raboshanda, rabosaya, rika, raboshanda, rabosaya, kora baba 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 babo shaka, rabosaka, tarabosika, tarabosaya, raba baba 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 bosheke, terebosaka, tarabosaya, Rabosike terebosika rabosika rabosaya. Ratata katarabakuria. Randere korobo shanda ratabaya kandarabasaya. Robo shekere baba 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 baba. Robo shikariba sika ribo saka rabosata. Rapa papa saka tarabosaka rabo shanda rabosika. Karabo sheketerebo satarabakuria bashanda. Robo shakarabo satarabababo shakarababababo sata. Karabashanda rabo sekerebo sekerebo bobo shaka. Karabo shata. Salem, salem. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Mahali popote ulipo, ninambariki Mungu kwa ajili ya maisha yako. Wewe ambaye mahali popote unaungana nami asubuhi ya leo, karibu katika ukurasa wa Apostle Luciana katika kipindi cha MorningMercy. Twende tukatafakari na kuomba na kuitia huruma za Bwana kwa pamoja. Mahali popote ulipo, umbali kwa Mungu sio kizuizi. Umbali kwa Mungu sio kizuizi. Nchi yoyote, taifa lolote, mkoa wowote, umbali kwa Mungu sio kizuizi. Pale tunapoungana kwa imani moja, yeye yupo katikati yetu kutusaidia na kutuhurumia ili tuweze kupiga hatua. Ni huruma za Bwana, maandiko yanasema hatuangamii. Na ni kwa nini hatuangamii? Kwa sababu Mungu anataka tuyatimize mapenzi yake hapa duniani, tuyatimize makusudi yake hapa duniani ya sisi kuumbwa. Ndio maana haruhusu tuangamie, haruhusu tupotee. Kwa hivyo mahali ulipo, twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, Jumatano nzuri ambayo imepata neema machoni pa Bwana, Jumatano yenye utukufu. Tukamwambie Mungu asante, tukamshukuru Mungu, kisha tutaenda kutafakari neno letu la siku ambalo litaendelea kutupatia ushindi, litaendelea kukupatia ushindi mahali pa kazi, mahali pa biashara, na Mungu ataonekana akijitolea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya huruma zako e Bwana. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameungana nami asubuhi ya leo. Ninakubariki kwa ajili ya maisha yake, ninakutukuza e Mungu, ninasema asante kwa sababu wewe upo katikati yetu asubuhi ya leo kutenda, kufungua, kuhuisha na kufanya upya tena. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama, kaka na dada na binti huyu ambao wanaungana nami asubuhi ya leo. Mungu, ninaomba huruma zako ziendelee kuongea juu ya maisha yetu. Usinyamaze mfalme, bali endelea kututetea. Asante kwa jinsi vile umetulinda usiku mzima, hata sai tena tumeamka tukiwa wazima na salama kabisa, sisi na familia zetu. Baba, tunakubariki, tunakutukuza na tunasema asante. Tunapoenda kulitafakari neno lako, e Bwana, wacha neno lako lituponye, litufungue, maana wewe unapolitoa neno lako unatoa ili kuponya, kufungua, kuokoa na kuisha tena. Basi Baba, kupitia neno lako tukafunguliwe, tukaokolewe tena, tukapokee neema ya kutuwezesha kushinda kila eneo siku ya leo, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ofisi na kwenye kila mipango mbalimbali ambayo watoto wako tupo nayo. Asante kwa sababu ya huruma zako, kwa sababu zitatupa kushinda siku ya leo tena, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Na mahali popote ulipo sema amen. Mahali popote ulipo sema amen. Amen. Mahali popote ulipo sema amen. Mahali popote ulipo sema amen. Asubuhi ya leo ikiwa ni Jumatano nzuri ambayo Bwana ameifanya. Tutafurahi na kushangilia kwa sababu ya wema wake, ya ukombozi wake, wa kibali chake na mema yote ambayo ametuandalia, kwa sababu tutaenda kuyapokea. Utaenda kuyapokea mipango yako yote, Mungu ataenda kuifanikisha kwa sababu yeye ni wa huruma. Kwa hivyo ataenda kututenda mema siku ya leo. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa cha habari kinachosema sitatendwa mabaya tena. Sitatendwa mabaya tena. Sitatendwa mabaya tena. Yawezekana adui alikuwa anakutenda mabaya, adui alikuwa anakunyanyasa, adui alikuwa anakutesa, adui alikuwa anatesa maisha yako, anatesa afya yako, anatesa ndoa yako, anatesa watoto wako, anatesa kazi ya mikono yako, anakutesa. Lakini tunasema ya kwamba hatutatendwa mabaya tena, hatutateswa tena, hatutaumizwa tena, hatutarudishwa nyuma tena, bali tutasonga mbele kwa sababu neema ya Mungu ipo kukusaidia mahali popote ulipo. Kwa hivi hautatendwa mabaya tena. Mahali ulipo, kiri ya kwamba sitatendwa mabaya tena, sitatendwa mabaya tena, sitatendwa mabaya tena. Kwa nini hautatendwa mabaya? Kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko duniani. Kwa hivyo hautatendwa mabaya tena. Haleluya! Na makusudi ya adui hayatatimilika kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu akiwa upande wako hakuna ambaye yupo kinyume na wewe. Haleluya! Na andiko letu linatoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 12. Tukianzia ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Ule mstari wa 5 maandiko yanasema ya kwamba basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Baada ya kutambua kabisa hapa tumempoteza Yakobo na kinachofuata tunaenda kumpoteza na Petro, kanisa likaamka likaingia kazini. Ni nini siku ya leo natamani utambue ya kwamba maombi yana nguvu ya kumfanya mtu awe salama. Maombi yana nguvu ya kumfanya huyu mtu awe salama, au familia iwe salama, nafasi ambayo Mungu amekupatia iwe salama, biashara ulionayo iwe salama. Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu ya kuzuia mkono wa adui kuendelea kukutenda mabaya. Pale unaposimama katika nafasi yako, basi adui atashindwa kukutenda mabaya kwa sababu maombi yana nguvu. Tunaona kabisa hapa Herode kwa mamlaka alionayo alianza kukamata. Siku ya jana nilisema kwamba anaangalia watu wenye neema. Herode ni roho ya giza, ni roho ya nyoka, ni roho ambayo inaangamiza vitu vya kimungu, ni roho ambayo kazi yake kuua watu wenye neema. Kwa hiyo hakuchukua kila mtu tu ili amue, bali aliangalia yule mwenye neema, aliangalia wale viongozi ambao wana uwezo wa kusimama na wakazalisha wengine tena. Kwa hiyo yeye ndio akawa anadili nao. Hivyo hivyo hata katika siku za sasa, adui bado yupo kazini kutesa maisha yako, kukutenda mabaya. Lakini pale unaposimama katika nafasi yako kimaombi, maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu ya kumzuia adui asiendeleze uharibifu katika maisha yako. Maombi yana nguvu yasimfanye adui akaendelea kutesa maisha yako. Unapoacha kuomba, kuna milango. Mara nyingi unapoacha kuomba, Kuna milango itaanza kufungwa kwa ajili yako, na milango itakapoanza kufungwa kwa ajili yako, adui, mlango wa adui utakuwa ni rahisi kupita kwenye maisha yako. Ataanza kutesa maisha yako, ataanza kunyanyasa maisha yako, ataanza kukutenda mabaya, atakuondolea heshima, atakuondolea kibali, atakuondolea uhuru, kwa sababu tu umeshindwa kusimama katika nafasi ya kimaombi. Tunaona kabisa hapa kanisa ni kama lilinyamaza, lililala mpaka Yakobo anakatwa kichwa, Yakobo anakufa. Yakobo anakufa, anatendwa mabaya na Herode. Lakini alipofika Petro, kanisa likaamka, likaingia kazini kwa bidii, likaingia kuomba kwa bidii, na maombi yalikuwa na nguvu. Tunaona kabisa Petro alitoka kwa msaada wa Mungu, alitoka akiwa salama. Kwa hivyo maombi yana umuhimu kwenye maisha yako. Haijalishi unajiona upo kwenye kiwango kidogo sana kwamba huwezi kuomba, tambua ya kwamba Mungu yupo, anakusikia na anaweza kukusaidia katika mazingira yoyote yale. Unapokuwa dhaifu sababu ya kushindwa kukua au kutembea na neema inayopaswa kukusaidia, lazima tu utajipata unakuwa dhaifu kama unashindwa kusimama na ile neema ambayo inapaswa kukusaidia, kukufundisha, kukuwezesha kujua nini ufanye, nini usifanye. Lazima adui atakuwa na nguvu. Na maandiko yamesema kabisa katika na kitabu kile cha Waefeso ya kwamba msimpe nafasi adui, msimpe adui nafasi, kwa sababu tunapompa nafasi kwa kufungua mlango, kwa kushindwa kuomba, kwa kushindwa kukaa na kutafuta uso wake, adui anakuwa na nguvu ya kuendelea kuwatenda mabaya watoto wa Mungu, kulitenda vibaya kanisa, kutenda vibaya familia yako. Anaanza kunyanyasa familia yako, anaanza kutesa ndoa yako, anaitesa kwenye hali ya magonjwa, anaitesa kwenye hali ya dhiki nyingi, matatizo yanakuwa mengi kwa sababu tu umeshindwa kusimama kwenye nafasi ya kimaombi. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu sana. Asubuhi ya leo ninachotaka utambue ya kwamba maombi ni ya muhimu. Usichoke, endelea kuomba, usinyamaze. Hata katika kiwango unachoona kwamba ni kidogo, bado Mungu anaweza kukusaidia. Kuna mambo unaweza ukajipata umeyapoteza kwa sababu umekata tamaa na umeshindwa kusimama katika nafasi ya kumwomba Mungu. Natambua ya kwamba kuna nyakati ambazo unaweza ukakuta kabisa unashindwa kuomba kulingana na changamoto mbalimbali ambazo unapitia. Unaona unashindwa kuomba, hata ukijitahidi vipi unaona unashindwa, unaona kama kuna uzito ndani yako kwa sababu ya ile hali ya kukata tamaa, kwa sababu ile hali ya kuchoka ndani yako, ndani kunakuwa kumechoka, kumekata tamaa, unaona kama ndio umefika mwisho. Lakini nachotaka utambue ya kwamba Mungu yupo na wewe anakutazama. Anachosubiri usimame tu, utamke neno, utamke, uombe, Mungu atasimama kukusaidia. Kama kanisa lisingesimama kuomba kwa ajili ya Petro, maana yake hata Petro naye angekwisha kuuawa. Lakini maandiko anasema basi, anasema kwamba kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Kanisa likasimama likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Kanisa likasimama likamwomba Mungu. Yawezekana kuna mambo umeyapoteza kwenye maisha yako. Haleluya. Yawezekana kuna vitu umevipoteza kwenye maisha yako. Adui amekutesa, adui amekutenda mabaya. Kuna mambo umeyapoteza kwenye maisha yako. Kuna kazi umepoteza, umepoteza ndoa, umepoteza watoto, umepoteza biashara, biashara imekufa. Kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako, lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba bado inawezekana, bado inawezekana, bado inawezekana. Utakaposimama na kuomba, basi Mungu ataingilia kati hiyo changamoto yako na atakusaidia, utasimama tena. Kwa nini? Adui anajaribu kukufanya upoteze vitu, anajaribu kukunyang'anya vitu kwenye maisha yako. Ni kwa sababu anajua nyuma yako kuna watu. Wewe ni baraka kwa ajili ya wengine. Wewe Mungu amekupatia neema, usimame katika hayo ili uweze kuwa baraka, uwe msaada kwa wengine, uwe daraja kwa wengine, kwa sababu shetani hadili na watu ambao hawana maana, hadili na watu ambao hawana kitu. Anahangaika na kukesha usiku na mchana kuwatafuta watu wenye neema, kuwatafuta watu wenye vipawa, Kuwatafuta watu wenye karama, watu wenye huduma, kuhakikisha anawaua, kuhakikisha anawashusha chini, kuhakikisha anawarudisha nyuma. Kwa hiyo haijalishi ni mazingira ya aina gani unayaona yapo kwako, wewe unapaswa kusimama katika zamu yako na kuliitia jina la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maombi ni mlango unaoendesha maisha yako na kukupatia faida. Faida kivipi? Kwa sababu yale yaliyotakiwa yafe hayatakufa. Faida kivipi? Yale ambayo utakiwa upoteza hautapoteza. Kwa hiyo maombi ni mlango unaoendesha maisha yako na kukupatia faida, na kukufanya uwe imara, na kukufanya shetani ashindwe kukutesa, kwa sababu maombi yanafanyika kuwa ulinzi kwenye maisha yako, yanafanyika kuwa msaada, ulinzi kwenye biashara, ulinzi kwenye kazi, ulinzi kwenye uchumi, ulinzi kwenye ndoa yako, kwa sababu sio kila mtu anapenda ukae kwenye hiyo ndoa uliokuwepo. Si kila mtu anapenda ufanye kazi hiyo ambayo unaifanya. Si kila mtu anataka ukae kwenye hiyo ofisi na hiyo nafasi ambayo upo. Sio kila mtu anapenda. Kwa hiyo shetani atainua namna ambayo itaanza kutesa maisha yako, atainua vikwazo, atainua watu ili kukukandamiza, na mwisho wa siku uone umechoka na kukata tamaa. Lakini nachotaka utambue ya kwamba bado Mungu anaweza pale utakaposimama. Bado Mungu anaweza pale utakaposimama kwa ujasiri, hivyo hivyo ulivyo, kwa uwezo huo huo ulionao, Mungu atafanya mambo makubwa. Mungu atafanya mambo makubwa. Usimpe shetani nafasi ya kusema sasa siombi, maana nimeshaomba sana lakini sioni kitu na bado vitu vinazidi kuharibika. Usimpe shetani nafasi. Mbona nimejitahidi kuombea sana nyumba yangu, ndoa yangu, lakini ndio kwanza vitu vinazidi kuwa vibaya. Usikate tamaa, bado inawezekana, bado inawezekana. Mahali uliposema sitatendwa mabaya tena, huu ndio wakati ambao Mungu anaenda kuinuka na maadui zako watasambaratika. Kwa hivyo hautatendwa mabaya tena. Huu ndio wakati ambao Mungu anainuka kwenye maisha yako na kupigania biashara yako, na maadui wa biashara yako wanaenda kusambaratika. Huu ndio ambao wakati Mungu anainuka kwenye maisha yako na maadui wa hapo ofisini kwako wataenda kukuachilia. Huu ndio wakati ambao Mungu anaenda kuinuka kwenye maisha yako na utarejea katika ndoa yako, amani itarejea. Kama ilikuwa ni changamoto ya watoto, Mungu atafungua tumbo lako, atafungua milango ya tumbo lako na utapata mtoto, utaitwa mama tena na utaitwa baba tena. Basi kukata tamaa, ni wakati ambao Mungu yupo kazini kukusaidia. Ni wakati ambao Mungu yupo tayari kukuinua tena na kukuvusha kwenda viwango vingine. Haleluya! Kwa hiyo maombi yana nguvu ya kumfanya adui asikutende mabaya tena. Maombi yana nguvu ya kumfanya adui aondoke kwenye maisha yako, akuachilie. Kama kanisa lisingesimama, maana yake Petro angekatwa kichwa na Petro angekufa, Petro angepotea, Petro angeacha kulifanya kusudi la Mungu. Lakini kwa sababu kanisa liliamka baada ya kuona Yakobo amepotea, ndipo wakaamka wakasema na sisi tutaingia sasa hivi kwenye maombi. Wanasema tukaomba, wakainuka wakaomba kwa bidii, wakaomba kwa juhudi, wakalitia jina la Mungu kwa juhudi, na walipoliitia Mungu akainua msaada pale pale ambapo gerezani alikuwa amewekwa Petro, msaada ukamfikia. Mlango wa maombi ukafanya Petro akatoka gerezani, Petro akatoka kwenye kifungo, Petro akatoka mahali alikuwa amewekwa. Kwa sababu ya nini? Sababu ya maombi. Unatakiwa auamke, usilale, amka. Usio wakati wa kulala. Yawezekana kabisa una ndoto kubwa, ulikuwa umepanga mikakati yako kwa ajili ya mwaka huu, lakini unaona mpaka imefika mwezi wa tatu kuna vitu hauvielewi. Bado isikuvunje moyo, bado isikukatishe tamaa, bado usimpe shetani nafasi. Inuka, omba. Yawezekana umeomba kazi mahali pengi na adui amekuwa akikutenda mabaya, sifa na vigezo unavyo, lakini unapopeleka kuomba kazi, unapopeleka barua, hauonekani kuchaguliwa. Wanachaguliwa wengine, wewe unaachwa. Wanachukuliwa wengine, wewe unaachwa.
Hiyo isikuvunje moyo, bado nafasi yako ipo, nafasi yako ipo, nafasi yako ipo. Ujue tu kwamba shetani anapambana na hiyo neema iliyo ndani yako. Shetani anapambana na hiyo neema iliyo ndani yako. Kwa hivyo wewe upaswi kukata tamaa, upaswi kuvunjika moyo, upaswi kusema sasa basi imetosha. Hapana, amka, mwite Mungu, mwambie Baba, niko hapa, wewe ni Mungu wa huruma, unaweza kunisaidia. Unaweza kunisaidia. Lakini tunaona kabisa kuna watu ambao wameitwa wasimame kwa ajili ya wengine. Hapa tunaona kanisa lilisimama kwa ajili ya Petro. Yawezekana kuna mtu ambaye sasa hivi unanitazama, Mungu amekupa neema ya kusimama kwa ajili ya mtu mwingine, amekupa neema ya kusimama kwa ajili ya taifa, amekupa neema kwa ajili ya kusimama juu ya kanisa, juu ya mitume na manabii, juu ya familia yako, juu ya mayatima. Mungu amekupa neema ya kusimama na kuwabeba. Kwa hiyo unakuta sahihi watoto wa Mungu wanateseka kwa sababu hata we shetani amekuwa anakutesa kwa sababu umejipata kuna mahali ulifungua mlango. Sasa wakati huu unapaswa uamke. Simama kwa ajili ya taifa, simama kwa ajili ya kanisa, simama kwa ajili ya huduma. Yawezekana kabisa kulingana na ugumu wa maisha unaopitia unasema mbona maisha ni magumu. Sasa hivi una focus kwenye maisha tu kwa sababu unaona maisha ni magumu, changamoto zimekuwa nyingi. Kwa hiyo umeshakuwa una focus, mwelekeo wako wote upo katika maisha na ile nafasi ambayo unapaswa usimame ili wengine wasikae gerezani, ili wengine wasife. Umetoka kwenye hiyo nafasi. Mungu anataka uamke asubuhi ya leo na usimame katika nafasi yako, ili tu kuokoa watoto wa Mungu, ili tu watoto wa Mungu wasiendelee kukaa kwenye mateso, ili usije ukapoteza watoto wa Mungu, ili tu huduma za watu zisianguke, zisife, kwa sababu Mungu amekupatia neema. Kumbuka ya kwamba tunafaidiana, tunafaidiana. Huyu ameitwa mtume, huyu ameitwa nabii, huyu ameitwa mwalimu, huyu ni mwana maombi, karama za masaidiano, ni mwana maombi, huyu ni mfanyakazi. Wewe mwenye karama masaidiano, simama kwa ajili ya wengine, simama kwa ajili ya kanisa la, simama kwa ajili ya taifa, simama kwa ajili ya kanisa la Mungu kwa uaminifu, ili wale ambao wamepewa neema kusimama kama kina Petro wasije wakakamatwa wakawekwa magerezani na wakashindwa kuendelea kulifanya kusudi la Mungu. Tunaona kanisa lisingesimama hapa kuomba, maana yake Petro angepotea. Kwa hivyo yawezekana kuna mtu mmoja unayenifuatilia, Mungu amekupa neema kwa ajili ya watu wengine. Mungu amekupa neema usimame, uomboleze, ujitoe kwa ajili ya kanisa, ujitoe kwa ajili ya taifa, lakini umelala. Hebu amka sasa. Amka sasa na ingia kazini. Baraka zako ziko pale ambapo utasimama kwa ajili ya wengine, utaomba kwa ajili ya wengine, utajitoa kwa ajili ya wengine. Baraka zako zipo, baraka zako zipo tu. Mungu atakuinua kupitia wewe kusimama katika nafasi yako. Mungu atakubariki kupitia wewe kusimama katika nafasi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karabashanda. Naamini kabisa unanielewa mahali ulipo. Usimpe shetani nafasi, usimpe adui nafasi, usimpe adui nafasi kwa kukata tamaa. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usikate tamaa. Mpaka hayo ambayo yanakukatisha tamaa yakate tamaa yenyewe. Wewe kataa kukata tamaa. Wewe amka na usimame katika nafasi yako katika jina la Yesu, na utauona mkono wa Mungu ukikupigania. Na unapoendelea kusema sitatendwa mabaya tena, tambua adui anakutafuta na hatafanikiwa, kwa sababu tu wewe una neema, lakini bado hatafanikiwa. Haleluya, haleluya. Na siku ya leo nataka tuamue kwa pamoja mahali ulipo, tuamue kwa pamoja ya kwamba leo tunachagua kuomba. Hatutakaa kimya, hatutanyamaza. Tunachagua kuomba, tunachagua kuwa watu wa maombi, tunachagua kuwa watu wa kusimama kwenye nafasi zetu mbele za Mungu na kuomba na kulitia jina la Bwana. Tunakataa kulala tu, tunakataa kuwa watu wa kawaida. Basi tuchague kuwa watu ambao tutaamka kimaombi, kuwa watu ambao tutaamka kimaombi.
Ili adui asifanyaje, asitutende mabaya. Tuchague kuomba. Sema ninachagua kuomba leo, ninachagua kuomba leo. Tunakataa kutenda mabaya. Kwa hiyo kama tunakataa kutenda mabaya na shetani, tunakataa kutenda mabaya na wachawi, mawakala wote wa shetani, basi sasa tunachagua kuomba. Tunapokataa, tunakataa kutendwa mabaya, tunachagua kuomba. Tunakataa kutendwa mabaya, tunachagua kuomba. Tunakataa kunyanyaswa, tunachagua kuomba. Tunakataa kuwa watu wa kawaida, tunachagua kuwa waombaji. Tunakataa ndugu zetu wateseke, wateswe na shetani. Tunakataa mateso juu ya familia, mateso juu ya nyumba zetu, mateso kwenye ndoa, mateso kwa watoto wetu. Tunachagua kuomba ili familia zetu ziwe salama, ili nyumba zetu ziwe salama, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunachagua kuomba, hatunyamazi, tunaamka usingizini na tunaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana saa hii unanitazama, lakini kuna ndugu zako wamekamatwa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamekamatwa kwenye magereza, wameshikiliwa kama ambavyo Petro alikamatwa na Herode. Hivyo hivyo kuna ndugu zako, kuna jamaa zako, kuna watoto wako wamekamatwa, na wewe umekaa kimya. Amka sasa, chagua kuomba ili ndugu zako waweze kutoka. Chagua kuomba ili familia yako iweze kuwa huru, ili ndoa yako iweze kuwa salama. Chagua kuomba kwa bidii kama ambavyo kanisa lilimwomba Mungu kwa juhudi, lilimwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro, na Petro akakombolewa akatoka gerezani. Kwa hiyo na sisi leo tuchague kuwa waombaji na tutauona mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Utauona mkono wa Mungu kwenye kazi, utaona mkono wa Mungu kwenye huduma, utaona mkono wa Mungu kwenye biashara, utaona mkono wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Sema sitatendwa mabaya tena. Haleluya. Sitatendwa mabaya tena. Sitatendwa mabaya tena katika jina la Yesu. Nataka tukaombe wakati huu. Nataka tukaombe wakati huu. Nataka tukaombe ya kwamba kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema mahali nimekuwa natendwa mabaya katika kazi, katika biashara, katika ndoa, kwenye afya. Damu ya Yesu asubuhi ya leo inene mema mahali ambapo nilikuwa nanyanyaswa, nateswa na adui, natendwa mabaya. Damu ya Yesu inene mema kwenye maisha yangu, inene mema kwenye ndoa yangu, inene mema kwenye nafasi yangu, inene mema kwenye kila eneo la maisha yangu. Damu ya Yesu inene mema mahali popote ulipoomba kwamba damu ya Yesu inene mema asubuhi ya leo, inene mema kwenye kazi zetu, inene mema kwenye biashara. Karabashakaribayanda korabashanda. Damu ya Yesu ndio tunayoita damu ya mjumbe wa agano jipya, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, ni damu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu tunaitia damu yako Yesu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu, ikanene mema mahali ambapo adui alikuwa akitutenda mabaya, mahali adui alikuwa akitutesa, mahali adui alikuwa akituumiza, mahali adui alikuwa akiturudisha nyuma. Baba, damu yako ikanene mema, damu yako Yesu inene mema katika jina la Yesu Kristo, ikanene mema katika jina la Yesu Kristo. Inene mema kwenye biashara, inene mema kwenye kazi ya mikono yetu, inene mema kwenye ofisi, inene mema kwenye huduma, inene mema kwenye karama yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikanene mema asubuhi ya leo. Damu ya Yesu ikalete ukombozi asubuhi ya leo. Damu ya Yesu ikanene mema asubuhi ya leo. Mahali adui alikuwa anatesa, mahali adui amepeleka maumivu, mahali adui amepeleka maumivu, amejeruhi, damu ya Yesu ikanene mema. Damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo palikuwa pana maumivu, Kwa sababu ya kukata tamaa, mahali ambapo palijeruhiwa, katika jina la Yesu, mahali ambapo adui alitenda mabaya, damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu inene mema katika jina la Yesu Kristo, katika roho na katika mwili. Baba, tukayaone matokeo, damu yako ikinena mema, tukaone nguvu ya damu yako ikitupigania, ikitutetea, ikitushindia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ikanene mema, damu yako Yesu ikanene mema katika jina la Yesu Kristo. Korobo shakarabayanda, korobo shanda riba kuria, karantaba koria taba, ila mande seketariaba, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema kwenye maisha yangu, damu ya Yesu inene mema kwenye kazi yangu, damu ya Yesu inene mema kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Koraba shanda raba saya. Baba mfalme wa wafalme, damu ya Yesu inene mema kwenye maisha ya watoto wako, inene mema kwenye afya zao, kwenye ndoa zao, kwenye kazi za mikono yao, kwenye karama zao. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikalete ukombozi mahali palipokuwa pana mateso. Adui alipeleka mateso, adui alipeleka maumivu, adui alijeruhi. Baba, damu yako ikanene mema, ikalete ukombozi, ikalete ukombozi. Ninaituma damu yako Bwana kwa mtoto wako Bwana, napeleka msaada wa damu yako, napeleka msaada wa damu yako mahali palipojeruhika, mahali palipokuwa na maumivu, mahali palipoharibiwa, msaada wa damu yako Yesu, mahali palipokuwa na maumivu, msaada wa damu yako Yesu, mahali ambapo palikatishwa tamaa, msaada wa damu yako Yesu. Oh, ukalete ukombozi, ukalete kuinuka tena katika jina la Yesu, ukaponye na kurejesha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali popote ulipo sema amen, amen, amen. Damu ya Yesu inanena mema kwenye maisha yako sahi. Damu ya Yesu inanena uzima, inanena ukombozi, uponyaji na urejesho, na utaanza kuona matokeo kwenye maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kumwambia Mungu ya kwamba ninasimama, Mungu wa rehema, ninasimama katika zamu yangu, katika zamu yangu, katika malango ya maombi, ninasimama katika zamu yangu, katika zamu yangu kwenye malango ya maombi karabashanda, kama kanisa, nasimama kama kanisa, maana wewe ni kanisa. Sema ninasimama katika zamu yangu, ninasimama katika zamu yangu na kuombea yoyote ambaye amekuwa akitendwa mabaya, ambaye amekuwa akinyanyaswa na adui, ambaye amekuwa akionewa na adui, ambaye amekuwa akifedheheshwa na adui. Sema ninasimama katika zamu yangu kwa ajili ya watoto wa Mungu. Simama na uombe kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watoto wa Mungu, kwa ajili ya wote ambao ni mbegu ya Bwana na wamekuwa wakipitia mateso na wamekata tamaa, na wewe upo. Simama, omba, simama uwainue mbele za Mungu, na neema ya Mungu itaenda kuwasaidia, na wewe utatembea kwenye baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, ninasimama katika zamu yangu, ninasimama katika malango ya maombi kama kanisa. Kila ambaye amekuwa akitendwa mabaya, ninamuinua kila ambaye amekuwa akitenda mabaya, ninamuinua kila ambaye amekuwa akinyanyaswa, ninamuinua kila ambaye amekuwa akiumizwa, kila ambaye amekuwa akijeruhia, ninamuinua kila ambaye adui ametesa afya yake, ametesa huduma yake, ametesa kazi yake, ameharibu kazi yake, amemuondoa kwenye nafasi yake. Baba, ninamuinua, wacha neema yako ingilie kati Baba, akasaidike mahali alikamatwa akafungwa kwenye magereza katika ulimwengu wa roho, atoke asubuhi ya leo, akombolewe asubuhi ya leo, awe huru asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukombozi na upeleka kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ukombozi na upeleka kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Ukombozi, ukombozi, ukombozi na uitia kwenye maisha yake. Yoyote ambaye amekuwa akididimizwa na adui, yoyote ambaye amekuwa akikatishwa tamaa, kuna wengine mpaka amefikia tu anasema ni bora afe. Baba, ninasimama kwenye zamu yangu, ninawainua mbele zako Baba. Ukombozi uende kwenye maisha yao, ukombozi uende kwenye maisha yao, urejesho kwenye maisha yao, wakatoke mahali wamekamatwa, wakatoke mahali wameshikiliwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa mateso kwenye maisha yao, ninaondoa mateso kwenye huduma zao, ninaondoa mateso kwenye biashara zao, ninaondoa mateso na ninatangaza uhuru. Kama kuhani wa Bwana natangaza uhuru, kama kuhani wa Bwana natangaza uhuru, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ndoto zao zikatimie na wakatembee kwenye ushuhuda katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, ninabariki siku yako, ninakomboa siku yako, ninaachilia neema kwenye siku yako, ukaone mpenyo, ukaone kibali, na huruma za Bwana zikawe juu yako, na nuru ya Kristo ikakuangazie, ukauone mkono wa Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe juu yako na msaada wa Mungu ukawe mahali popote ambapo utatembea siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akutetee katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa pamoja nami, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution, Salem.